Hadi bado hali ya chakula ni mbaya, ukame na mvua zinazonyesha kwa sasa naweza ikasaidia baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, bei ya mazao ni kama inavyoonekana hapo kwenye jedwali. Darasa namba 2, Mheshimiwa Mwenyekiti, uandikishaji wa darasa la kwanza 2023 kama inavyoonekana kwenye jedwali. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule za sekondari watoto wameripoti kama walivyo inavyoonekana 180, walioripoti ni 128, waliohama ni 46 na wasioripoti ni 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu unaendelea kufuatilia wale 6 ambao bado hawajaripoti. Chakula cha shuleni, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama inavyoonekana kwenye majedwali, kuna shule ambazo chakula hakipo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya afya katika kata ya Oljoro namba 5, zahanati zote tatu zilizopo zinafanya kazi vizuri. Magonjwa ni yale ambayo yanaonekana kwenye jedwali. Hali ya usalama, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata ya Oljoro namba 5 ya usalama ni nzuri kipindi cha Januari hadi Machi, na mvua zinazoendelea kunyesha katika vijiji vyote hakuna matukio yoyote yaliyojitokeza kutokana na mvua hizo. Utawala, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kama inavyoonekana hapo kwenye jedwali. Na miradi inayoendelea shule zote Einoti, Eborkishu na miradi inayoendelea kwenye vijiji hivyo vyote kama ilivyoorodheshwa kwenye jedwali hiyo ya ukurasa wa 3. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naye pia inaendelea kutoa huduma kama inavyoonyesha kwenye vijiji vyote vitano mchanganuo wake. Changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, upungufu wa madawati 140 shule ya sekondari Oljoro namba 5, upungufu wa nyumba za walimu shule ya msingi sekondari, upungufu wa madarasa mawili shule ya sekondari Oljoro namba 5 na utoro wa rejareja na wa kudumu wanafunzi shuleni shule za msingi na sekondari. Ushauri na mapendekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba halmashauri tusaidie kutumalizia madarasa mawili shule ya msingi Einoti. Tunaomba serikali ya kijiji cha itusaidie kijiji cha Losne kufanya ukarabati wa nyumba mbili za walimu na madarasa mawili, choo na nyumba mbili za walimu. Tunaomba serikali ya halmashauri itusaidie kuwezeka kupaua maboma madarasa mawili shule ya msingi Oljoro namba 5. Tunaomba serikali ya halmashauri itusaidie kukamilisha ujenzi wa nyumba ya walimu shule shikizi